Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa na wewe msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa, na karibu katika kipindi hiki cha mwanamke wa leo. Katika kipindi hiki mtazamaji, IBN TV Africa tumeweza kutembelea katika eneo hili la Tegeta ambapo mkutano huu mkuu wa akina mama hawa wa BAKWATA wamekuwa na mkutano wao mkuu ambapo Sheikh Alhad Musa ndio amekuwa mgeni rasmi wa mkutano huu. Basi katika kipindi hiki utakuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia niko na cameraman wangu Steven Igaisa. Karibu uwe sote nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بنية تيسير كل عسير ولطف فيما جرت به المقادير وبنية الوحدة بيننا وبين المسلمين والبركة، آمين. وبسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا. اللهم ربنا فارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك بنا قادر، الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. وإني عذت بربي وربكم أن فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. صدق الله العظيم.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nasema tena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Alhadi Musa Salim, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kaimu katibu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Sudi Saad Said, shekhe wa wilaya ambaye tumemwalika lakini kwa bahati mbaya hakuja, basi salamu zake zitamfika. Mwenyekiti wa JUAKITA Taifa BAKWATA Mama Shamimu Khan, katibu mkuu wa JUAKITA Taifa Mama, mkurugenzi wa kituo cha utamaduni cha Iran ndugu yetu kaka yetu Ali Bagher, mjumbe wa halmashauri ya mkoa ambaye pia hajafika, Sheikh Othman Zuberi ambaye pia hajafika, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana amefika jamani, dada yetu Zainab Oti sijui kama amefika.
Hajafika dharura.
Wapo pia ndugu zetu wa JUAKITA Taifa na wageni wote waalikwa wa mkutano huu.
Dharura.
Nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Awali ya yote namshukuru Mola muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa kunijalia uhai na afya njema na kuweza kusimama hapa mbele yenu nikiwa na furaha kubwa kwa kutimiza azma yetu ya mkutano huu. Pia nashukuru shukurani za dhati kwako wewe Sheikh wa mkoa na katibu wako kwa kukubali mwaliko wetu kwa kuja kutufungulia rasmi mkutano wetu huu. Vile vile nawashukuru wale wote mliositisha shughuli zenu kwa siku ya leo na kuja kushiriki na sisi mama zenu ili mtuombee dua katika mkutano huu ili tuweze kupata mafanikio kwa yale ambayo tutakayoyapanga na kuyajadili, tuweze kuyatekeleza kwa mafanikio makubwa yatakayoleta maendeleo kwa jumuiya na jamaa kwa ujumla. Nachukua fursa hii leo kuwashukuru sana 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 na kuwapongeza kamati zangu zote kuanzia ya mkoa, wilaya zote kwa kunipa ushirikiano mkubwa katika shughuli mbalimbali zinazohusu jumuiya yetu na hata za kijamii. Tulishirikiana kana kwamba ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Kwa kweli wamenipa ushirikiano mkubwa, na sio kwa shughuli za BAKWATA tu, hata shughuli za kijamii kama vile misiba au harusi. Tulishirikiana kwa hali na mali. Nawashukuru sana. Vile vile namshukuru sana mwenyekiti wangu wa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu BAKWATA JUAKITA Taifa, mama yetu Mama Shamimu Khan. Amenipa ushirikiano mkubwa tena wa karibu katika mambo mbalimbali ya maendeleo ya jumuiya yetu Mungu amlipe mema duniani na akhera.
Amin.
Shukurani nyingi ziwaendee wafuatao ndugu zetu wa Rehema Foundation kwa msaada wao wa hali na mali. Hadi leo tumeweza kusimamisha mkutano mkuu. Mwenyezi Mungu awalipe, awape uwezo wa kusaidia kila unapohitajika msaada wao.
Amin.
Tunamshukuru sana mwalimu mkuu wa shule ya Al-Haramain kwa kutupatia ofisi pale shuleni kwake. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika maisha yake.
Amin.
Tunamshukuru sana kaka yetu Ali Baghera wa kituo cha utamaduni cha watu wa Irani. Hakutuacha hata siku moja. Kila tunapomhitaji, kila tunapomuomba, kila tunapomsikitikia, kaka yetu huyu huwa hatutupi, anatuunga mkono tena kwa hali na mali katika masuala yote ya maendeleo. Mungu amlipe mema duniani na akhera.
Amin.
Pia tunamshukuru Mama Tahera na kina mama wenzake wa Wepers. Hawaachi kutuunga mkono kwa hali na mali katika shughuli zetu kwa wakati wote. Mwenyezi Mungu ajalie umoja wao uzidi kuendelea. Pia tunawashukuru ndugu zetu wa KAS kwa ushauri wao bora wa kielimu. Mwenyezi Mungu awape mshikamano katika kusukuma mbele maendeleo ya kielimu kwa kina mama na jumuiya mbalimbali. Shukurani za pekee ziwaendee Sheikh Hamisi Mtonga. Huyu bwana ndiye aliyetufundisha kina mama huu mradi wa vikoba. Mtausikia katika taarifa zetu. Na alhamdulillah, hali yetu sio mbaya kina mama. Kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam wapo vizuri kiasi katika mradi huu. Na ndugu yetu Suleiman Nasor, yeye ndiye aliyetufundisha mradi wa sabuni. Hadi sasa kina mama wanaweza kutengeneza sabuni, shampoo na kadhalika. Shukurani za dhati kwa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim Anakshabandi. Tunashukuru sana kwa ushauri na nasaha zako kwa kipindi chote tulichofanya kazi na wewe. Tunaendelea kufanya kazi kwa vizuri na tunaona tushauri kwa vizuri na kwa wema. Baada ya kusema hayo, naomba niwakaribishe rasmi katika mkutano huu. Nasema karibuni sana. Mwisho, Mtume Muhammad anasema makala wadalla, ubora wa maneno yale yenye kuwa mafupi na yenye kuelewesha na yenye kueleweka. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Bismillahi Rahmani Rahim. Taarifa ya kazi za Jumuiya ya Kina Mama JUAKITA BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kuanzia mwaka 2013 mpaka sasa 2017. Ifuatayo ni taarifa ya Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Hajat Pili Abdallah Mlwale iliyozinduliwa Julai 2013 na shekhe wetu wa mkoa Shekhe Alhadi Musa Salum. Baada ya uzinduzi, shekhe alitukabidhi adidu rejea ili ziwe mwongozo wa utendaji wa kazi zetu kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza. Adidu rejea hizo nazo ni hizi zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni kutembelea na kuhamasisha uundwaji wa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu katika ngazi ya wilaya na kata zake zote za mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na makatibu wa BAKWATA wa ngazi husika. Mbili, kuandaa makongamano na mikutano yenye lengo la kuelimisha, kuhamasisha na kuongeza uelewa na ushiriki wa kina mama na jamii kwa jumla katika shughuli za maendeleo na kupeleka mbele harakati za Kiislamu. Tatu, kamati kufanya kazi kwa karibu na kushauriana na shekhe wa mkoa na katibu wake. Nne, kujenga mahusiano na taasisi mbalimbali zenye lengo na madhumuni yanayofanana na jumuiya hii kwa lengo la kukuza uelewa na kufanya kazi nao za kijamii. Tano, Kutunza kumbukumbu zote za utendaji endapo zitahitajika. Sita, kutoa taarifa kila baada ya miezi 3 kwa shekhe wa mkoa na katibu wa mkoa na mwenyekiti kina mama taifa. Kwa pamoja, baada ya kukaa na kujadiliana, tukaona tuanze na adidu rejea namba 1. Kwa ujumla mkoa wa Dar es Salaam una wilaya 5. Tumeweza mpaka sasa kupata viongozi wanaosimamia wilaya hizo, tunashukuru alhamdulillah. Baada ya kupata viongozi tuliwapa madaraka kila wilaya itengeneze kata zake. Takwimu zao ni kama zifuatazo. Tukianza na wilaya Kinondoni, mpaka sasa wilaya Kinondoni ina kata 10, Temeke ina kata 10, Ilala ina kata 8, Kigamboni ina kata 9 na Ubungo tuna kata 1 tu mpaka sasa, lakini bado tunaendelea kupambana tupate kata nyingine zaidi, lakini tunashukuru hiyo kata moja iliyopatikana, wajumbe wake wamehudhuria katika mkutano huu mkuu wa mkoa. Adidu rejea namba 2 pia tumeshaifanyia kazi, kwani tuna mikutano ya ndani ambayo tunaifanya kila mara na wilaya zetu ambayo imetusaidia kufikia mafanikio haya ya kuwa na miradi. Adidu rejea namba 3, shekhe wetu atakuwa shahidi, kwani mara nyingi tumekuwa tunafanya masuala yetu mengi kwa ushauri wa ofisi yake kwa ujumla, akiwemo na katibu wa mkoa. Adidu rejea namba 4 tunajivunia sana kuitekeleza kwa upana wake, kwani tuna mtandao mpana kidogo wa kina mama wa taasisi nyingine, mfano Shiha, Bohora, Wipas, Rehema Foundation, kina mama wa Kikristo na taasisi nyingine nyingi. Adidu rejea namba 5 pia tunaitekeleza kwa vitendo, kwani kumbukumbu zetu zote zipo vizuri kabisa na zimehifadhiwa. Na adidu rejea namba 6 na ya mwisho pia tunaifanyia kazi. Viongozi wetu wanalijua hili, kwani tuna utaratibu kila baada ya miezi 3 huwa tunapeleka taarifa zetu za utendaji ofisi ya Shekhe wa mkoa pamoja na kwa mwenyekiti wetu wa taifa Hajat Mama Shamim Khan. Masuala ya kijamii. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 4 2014 tulijaliwa kutembelea kituo cha watoto yatima kilichopo Chamanzi kiitwacho Yatima Trust Fund. Tulifanikiwa kupeleka zawadi mbalimbali kama vile chakula, mavazi na mahitaji mengine. Pia tulitoa mchango kidogo wa pesa kwa ajili ya kijana ambaye alikuwa hana ada ya shule. Kwa kuwa tulikwenda mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulitumia fursa hiyo kufutari nao pamoja, walitushukuru, lakini na sisi pia tulifarijika tukiwa kama wazazi. Hatukuwa nyuma pia katika kuadhimisha sherehe za kidini ndani ya jumuiya. Tumeweza kuhamasisha kuwa kila ifikapo mfungo 6 tuwe tunaadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia tulifanikiwa kufanya sherehe ya mwaka mpya mwaka 1436 Hijri na kuwaombea dua mahujaji wote ambao walipatwa na mitihani wa ajali na kusababisha baadhi yao kutangulia mbele ya haki na wengine kujeruhiwa vibaya wakiwa nchini Saudia katika ibada ya hija. Mnamo Septemba 2014 tulitembelea hospitali ya Mbagala rangi 3 iliyopo Zakhem na kukutana na mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Julius na kutekeleza kuwa na kutueleza kuwa kuna changamoto ya vitendea kazi. Hivyo kutokana na utendaji wetu kipindi hicho ulikuwa mdogo, kwani ndio kwanza tulikuwa tumeanza. Hatukuwa na mfuko wowote. Tulichoweza kufanya, tulifanya jitihada tukapata kitanda cha kujifungulia ambacho ni delivery bed na tukakabidhi katika zahanati ya Kigamboni. Oktoba 2014 tulifanikiwa kuhudhuria mkutano mkuu wa taifa wa jumuiya kina mama BAKWATA uliofanyika Boko jijini Dar es Salaam. Ujasiriamali. Kwa upande wa ujasiriamali tuna miradi miwili ya vikoba na sabuni. Mradi wa vikoba unaendelea vizuri Baada ya kupata mafunzo kutoka kwa mwalimu wetu Sheikh Hamis Mtonga, tulianza kujiwekea akiba ya shilingi 2,000 kwa hisa ya chini na ya juu ilikuwa ni shilingi 10,000 kwa kila wiki, na tukaanza kukopeshana shilingi 50,000 mpaka shilingi 500,000. Kwa sasa tunashukuru sana, tuna miaka miwili tumepiga hatua kubwa, kwani mwanachama ana uwezo wa kukopa mpaka shilingi milioni 3. Hili kwetu ni mafanikio makubwa. Tukija kwenye mradi wa sabuni, ulianza rasmi tarehe 16 mwezi wa pili 2016 ukiwa na msingi wa shilingi 250,000. Tulianza na kuuza lita 5 ya sabuni kwa shilingi 5,000 kwa chupa moja. Kwa sasa tunauziana wenyewe kwa wenyewe wanachama 30 ambao tupo kwenye mradi huo. Faida tulioipata mpaka kufikia Februari 2017 tuna jumla ya shilingi 712,000. Tulimwomba mwalimu wetu Suleiman Nasor atufanyie mchanganuo wa mradi huo wa sabuni, na majibu yalikuwa hivi: ili tuweze kupanua mradi wetu inatulazimu tuwe na takriban shilingi milioni 47 ili kuweza kupata mashine ya uhakika na material ambayo ni quality yatakayotusaidia kutengeneza sabuni zenye viwango. Changamoto. Kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto kubwa ni vitendea kazi ikiwemo mashine ya kuchanganyia sabuni, kwani mpaka sasa tunatengeneza bidhaa yetu kienyeji zaidi, jambo ambalo linaweza kuhatarisha afya zetu kutokana na kemikali tunazozitumia. Mbili, hatuna eneo kubwa la kutosha kufanya shughuli zetu za utengenezaji sabuni, kwani sehemu ni ndogo mno ambayo ipo kwa matumizi ya ofisi tu. Matarajio. Kwa upande wa vikoba, angalau kila mwanachama awe na uwezo wa kukopa hata milioni 10 inshallah. Na kwa upande wa sabuni, kama tutafanikiwa kupata hizo pesa milioni 47, basi tunataka tuwe na kiwanda kidogo hapa baadaye. Tunamuomba Allah atuwezeshe insha Allah. Tunaomba kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na taasisi nyingine za serikali na zisizo za kiserikali pamoja na watu binafsi, iwe kikundi au mmoja mmoja au shirika, watusaidie katika haya yafuatayo. A. Kwanza, kupata eneo la kutosha kwa ajili ya kiwanda. B. Mashine kutengenezea sabuni pamoja na ofisi. Na C. Eneo kubwa kwa ajili ya kilimo na ufugaji na kupata utaalamu zaidi kuhusu kilimo. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wale wote ambao wameweza kutuwezesha kufanikisha mkutano huu mkuu. Allah awalipe kila la kheri, amin. Hasa wakiwemo ndugu zetu wa Rehema Foundation. Allah awalipe, azidi wazidi kutoa na walivyovitoa. Shukrani za dhati na za kipekee ziwaendee wafuatao: Shekhe wetu wa mkoa Shekhe Alhadi Musa Salum kwa kuwa nasi bega kwa bega wakati wote tunapomhitaji. Mheshimiwa Mufti wetu Tanzania Shekhe Abubakar Zuberi, naye tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri mrefu na afya njema ili tuendelee kufaidika na yale yote mema anayoyafanya kwa ajili ya Waislamu wa Tanzania na jamii nzima kwa ujumla. Bila kumsahau mama yetu mpenzi Hajat Mama Shamim Khan kwa ushauri na mawazo pale tunapokwama. Allah awape maisha marefu na afya njema insha Allah. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Huyo alikuwa ni katibu wetu Bi Sofia Zimbwe, ambapo alikuwa basi akitoa taarifa ya kazi ya jumuiya hii ambayo inafanya hasa katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na sasa tupate salamu kutoka Rehema Foundation, kutoka kwa mwakilishi wa Rehema Bwana Zuberi Salum. Tafadhali karibu hapo.
Innal hamdalillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad alayhi salatu wassalam wa ala ashabihi at-tahirin al-abrar wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Kwanza kabisa kwa niaba ya Rehema Foundation, Mheshimiwa Shekhe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa viongozi wa mkoa BAKWATA, Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUAKITA Tanzania Taifa, mama yetu Shamim Khan, Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, Mama Pili, pia mgeni wetu mwakilishi wa kituo cha utamaduni cha watu wa Iran Sheikh Ali Bagher, na viongozi wote wa BAKWATA Taifa, mkoa, wilaya, kata, pamoja na waalikwa na washiriki wote wa semina hii, nasema karibuni sana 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 Rehema Foundation. Pia natoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Rehema kwa ushirikiano wenu wa karibu. Tumeshafanya na tumeshakutana katika semina kama hizi zaidi ya miaka mitatu na kuendelea, na alhamdulillah, najua hakuna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Huenda kwa njia moja au nyingine, kama Rehema ambao tunakaribisha au tunakaribisha hizi semina, kuna makosa au matatizo yanayotokea ya kibinadamu. Kwa niaba ya Rehema ningetanguliza kuomba radhi kwa chochote ambacho kinatokea kwa muda huu wote mpaka semina hii itakamilika. Na kitachotokea basi kijulikane ni mapungufu ya kibinadamu, lakini si nia ya Rehema Foundation kuhakikisha kwamba mnakwazika kwa chochote kile ambacho mnakihitajia na kukikosa au mmekipata bila matarajio yenu kikawa hakijawaridhisha. Tunaomba samahani sana. Baada ya kutoa shukrani, labda nielezee kwa kifupi Rehema ni nini. Rehema ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali iliyosajiliwa kwa sheria ya wadhamini mwaka 2010 na ofisi zake zinapatikana Mbezi Tangibovu, na inashiriki katika wadhamini hao na watendaji wa Rehema ni marafiki wa nchi mbili tofauti, yani Tanzania na Uturuki. Na nia yetu kubwa kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii kutatua matatizo yanayokabili kwa kadri ya uwezo anaotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusaidia huko. Na tumejikita sana katika masuala ya elimu, afya, misaada ya kibinadamu kama vile ugawaji wa vyakula na kadhalika. Lakini pia huwa wakati mwingine tunasaidia misaada ya kijamii kwa mtu mmoja mmoja ikitokea, hasa katika masuala ya kiuchumi. Kumbukumbu zangu zinaonyesha tulikuwa na kina mama, bahati mbaya kile kituo sasa hivi hatuna, cha Istanbul Culture. Tulishawahi kuwagaia varahani, ili ilikuwa ni swala la kiuchumi zaidi kuwasaidia kina mama. Kwa hiyo basi naweza kuahidi kwamba kwa taarifa niliyoisikia kwa kina mama wa BAKWATA mkoa kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi katika kutimiza lengo letu la kijamii duniani na akhera. Baada ya kuitambua Rehema, labda niwape moyo kina mama kwamba katika dunia tuliyokuwepo Tunahitaji ushirikiano wa pamoja kwa hali ya juu zaidi, na hasa hasa kina mama. Na matatizo na madhila tuliyokuwa nayo yanahitaji nguvu zetu za kujitolea kwa hali na mali ili kuyatatua. Na bila shaka kwa mtu mmoja mmoja hatutaweza kutatua matatizo hayo isipokuwa kwa umoja. Kwa hiyo kujiunga kwenu katika makundi na katika vikundi na kuunda mipango madhubuti ya kujiendeleza kwa masala ya kiuchumi, ya kijamii na ya akhera, nafikiri ni kazi bora na bora zaidi, na niwapongeze, hongereni sana na muendelee katika hili, na Mwenyezi Mungu insha Allah atawafikisha kwa kile ambacho mnakidhamiria kukifanya. Katika jamii na Uislamu kwa ujumla, kina mama wanachukua nafasi kubwa sana. Hakuna kama mama. Na ukielimisha mwanamke, tunasema tunaelimisha. Ukimkomboa mwanamke unaikomboa, na ukileta upendo kwa wanawake basi unaleta upendo. Ukileta amani kwa wanawake unaleta amani. Kwa hiyo kina mama ni watu bora sana sana katika maisha yetu ya kila siku. Nichukue fursa hii kuambia kwanza, kwa kutumia Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawabadilishi watu isipokuwa watapokuwa tayari kubadilisha nafsi zao, yani wao wenyewe. Matatizo tunayopata leo katika jamii zetu, hasa kina mama, ukitembea mtaani, ndo kundi kubwa linalopata matatizo ya kiuchumi na kijamii katika jamii yetu ya Tanzania. Naweza kusema kwa duniani kwa ujumla. Wanawake wako chini kiuchumi, wanawake wako chini kielimu, naweza kusema samahani sana, wanawake pia wako chini hata kiibada. Si kwamba nasema hivyo mimi ni mcha Mungu zaidi, hapana. Kwa analysis, yani ukitizama kwamba uchambuzi wa haraka haraka, ukiangalia wengi ambao wanapata haya matatizo nilisema ya kiuchumi, kijamii, yani kama kudhalilishwa na kadhalika, lakini pia hata kiibada, kwamba hawako na istikama bora ibada, ni kina mama. Na kina mama hawa hakuna atakayewabadilisha isipokuwa wao wenyewe, labda wanaume wawape nguvu za kuwabadilisha au wawasapoti. Na tumesikia mara nyingi, karibia ni wimbo au unaweza nikasema ni propaganda ya dunia kwamba Uislamu unawanyongesha wanawake. Hili si kweli. Hakuna dini ambayo inawapa fursa kubwa sana wanawake kama Uislamu. Ukiangalia hata historia ya Uislamu, kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyowapa ubora, Muislamu wa kwanza duniani kumwamini mtume alikuwa mwanamke. Mnalijua hilo? Liko dhahiri. Bi Khadija ndo alikuwa Muislamu wa kwanza aliyesilimu kumwamini mtume. Japo vitabu vingi huwa wanasema, yani wakiandika wanasema awal muslimina labda Abu Bakar wa Umar wa Uthman, lakini hapana, wa kwanza kabisa alikuwa mwanamke. Huo ndio ukweli, kwa sababu alikuwa ni mkewe wa ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, kwamba Waislamu ulikubaliwa kwanza kabisa na mwanamke. Kwa hiyo hapa na thamani mwanamke. Lakini angalia historia huyu Muislamu wa kwanza mwanamke, anaonekana yeye pia alikuwa na uwezo wa kumiliki mali. Kwa nini nyewe msimiliki mali? Ukisoma pia historia hiyo inaonyesha Mtume alifanya kazi kwa huyu bibie, si ndio? Huwezi kufanya kazi au huwezi kuajiri watu kama huna uwezo wa kiuchumi. Unaweza kumwajiri mtu huna uwezo wa kiuchumi? Kwa hiyo inaonyesha kwamba Katika Uislamu wanawake wana nafasi kubwa katika uchumi na wanaweza wakatuajiri wanaume ambao ndio waume zao. Sasa kwa nini leo kundi lililokuwa maskini ambalo lina matatizo ya kiuchumi liwe wanawake? Of course katika Uislamu hili ni changamoto ambayo wanawake wote wa Kiislamu wanataka walijue kwamba kumbe kuwa na mali katika Uislamu sio tatizo. Lakini katika dini, masuala ya mirathi, hakuna dini yoyote inaonyesha wazi kuhusu mirathi kwa wanawake. Ni Uislamu peke yake ndio inaipa nafasi Waislamu wanawake kurithi. Lakini pia katika elimu, Uislamu ndio unasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutafuta ilmu ni faradhi, ni lazima, ala kulli muslimin wa muslimatin, kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Kwa nini Waislamu ndio wawe chini? Lakini katika heshima na kuthaminiwa pia, Mtume, kuna kisa mtu alikuja akamuuliza Mtume, nani wa kumfanyia wema zaidi? Mtume akamjibu mamako. Akamuuliza kisha akamwambia mamako. Akamuuliza kisha mamako. Mara nne akauliza kisha akamwambia babako. Angalia nafasi waliopewa. Yaani unatakiwa mthamini mama mara tatu kwa mara moja ya baba. Kwa nini leo wanawake ndio wawe wenye kudhalilishwa na kuwa waonekane ndio daraja ya chini katika jamii? Kwa hiyo Uislamu unaonyesha kabisa kuwatukuza wanawake kuliko sehemu nyingine. Yako mengi ya kuongea kuhusu hili, lakini haya machache tunaweza tukachukua kama dira ya kutuonyesha jinsi gani Uislamu unawathamini wanawake. Kwa hiyo basi, ili tuondokane na tuwe kioo kwa jamii, wakina mama wa Kiislamu mnatakiwa muyazingatie hayo na muyafanyie kazi mara mbili au mara elfu zaidi ya zaidi kuliko wakina mama wa jamii nyingine isiyokuwa Kiislamu. Kwa mimi nawapa moyo kwamba malengo yenu mtafanikisha. Tumesikia risala yenu ina kazi nzuri mzozifanya, na moja kuwaunganisha, kufanya masuala ya kijamii kama vile kutembelea vituo vya yatima, lakini masuala ya kiuchumi kama vikoba na kutengeneza sabuni. Kwa kweli mnajitahidi na nawapongezeni sana, na ng'ang'anieni hapo hapo, na Rehema ipo tayari kuwasaidia pale tu uwezekano utapokuwepo kama tutakavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwisho kabisa nawakaribisha sana wageni wote mliokuwepo hapa. Hii ni hostel ya Rehema, hii ni hostel ya mabinti ambao wanasoma sekondari ambao wanadhaminiwa na Rehema na wako hapa, na alhamdulillah tunawasaidia mabinti ambao wametoka katika mazingira magumu, wanalala bure, wanakula bure, na sehemu yao nafikiri kama mlivyoona accommodation yao wanalala hapo, ndio sehemu ambayo tumewatafutia. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu, kuweni free, kuweni huru, na tunawakaribisha, na sisi wenyewe pia tumefurahi sana kwa kujumuisha katika shughuli ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahsantum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wageni waalikwa wote, kwa kweli ni nzuri, na toka tumefika hapa tumepokewa vizuri, tunafanya kazi zetu kwa uzuri, na semina yetu alhamdulillah inakwenda vizuri, tunajisikia faraja na amani kabisa kwa mapokezi mazuri ya Rehema Foundation. Lakini vile vile hatuwasahau ndugu zetu kina Hanafi, tupo nao hapa, kina Bwana Ramadhani na wengine wengi wamekuwa kutusaidia kwa namna moja kuhakikisha kwamba semina yetu hii inaenda vizuri. Tunawashukuru sana Rehema. Na sasa tupate salamu kutoka kwa Sheikh Ali Bagheri ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha utamaduni cha watu wa Iran. Karibu sana.
And my sisters and brothers, Salamun alaikum. Thank you very much, first of all, that you give me this opportunity. It is my pleasure to be among my sisters who heading the regional offices of BAKWATA. I don't know whether who will translate for me, these people, both of them.
Yeah, we thought because Your Excellency, you are speaking English, so most of the people can speak English.
Yeah, I think that some of them don't know English.
Ah, yeah, okay.
It could be briefing them in Kiswahili.
Okay, no problem, no problem.
That's my pleasure that I am among my sisters who are heading the offices of BAKWATA in different regions. And it shows that, alhamdulillah, according to Islam, our sisters are very active here, and the role of women in Islam is very important.
Anasema kwamba yeye amefurahishwa sana na harakati za akina dada, akina mama wa mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwa na harakati hizi, kwani wao ndio hasa tunaweza tukasema kama ndio nguzo hasa ya familia na katika nyanja zinginezo.
Of course, there is no doubt that women possess a special mental, physical characteristics that distinguish between them and men.
Bila shaka inafahamika kwamba akina mama wana nguvu za kipekee hasa za kimwili ambazo zinatofautisha kati ya akina mama hao na akina baba.
Contrary to what it is said, some writings and in some books and some belief that say that women is created as minor and non-major and subhuman being. In Islam, she is men and women are created to complete each other. There is no difference between men and women in the creation.
Tofauti na baadhi ya vitabu ambavyo vinaandika kwamba mwanamke ni kiumbe ambacho dhalili, lakini katika Uislamu hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume.
Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. They are clothing for you and you are clothing for them. But among the features that women possess is that women is the comfort, tranquility, relaxation and calm for the men and for the society.
Miongoni mwa kitu cha muhimu kwa upande wa mwanamke, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesema kwamba wanawake wamekuwa ni vazi lenu. Kwa hivyo moja katika nafasi yake kuu mwanamke kuwa ni vazi kwa upande wa mwanaume.
Maybe this is men who destroy, and all destruction comes from men, but women are for mercy and to build. They are like angels. When the problems come to the society, they are to solve the problem and be mercy on for the injured people.
Uharibifu mwingi unafanywa duniani, lakini watu ambao wanaongoza katika uharibifu huo ni wanaume, ambapo wanawake siku zote wanakuwa ni rehma katika jamii husika.
That's why Imam Ali alayhi salam in Nahj al-Balagha says that Al-mar'atu rayhana laysat biqahramana. Rayhana is a flower, is angel. Women is like a flower. It can't suit the society. It is not like hero who destroys.
Kama ambavyo Imam Ali anasema katika kitabu chake cha Nahjul Balagha kwamba mwanamke ni harufu nzuri ambayo kawaida katika jamii anakuwa ananukia, tofauti na vile ambavyo tunavyowafahamu akina mama kwamba labda ni waharibifu.
And better than that, وَمِنْ آيَاتِهِ, the Holy Quran in Surah Nisa says, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. And of his signs is that he created for you wives from among yourself. They are human beings like yourself, that you might reside with them, and has put kindness and mercy between you. Surely there are signs in this for those who think.
Mwenyezi Mungu katika miongoni mwa aya zake anasema miongoni mwa alama zake ni kwamba amemuumba mwanamke awe kama pumziko lenu nyinyi wanaume.
The family is the first social institution that play an important role in the health of society. The family is the main social core for human being.
Katika familia mwanamke ndiyo anaonekana kuwa muhimili mkubwa, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu kwamba mwanamke kwa kiasi kikubwa anaishi na familia nyumbani, lakini tunaona kwamba akina baba wanakuwa hawako sana majumbani na familia zao.
Ayatollah Khamenei, the supreme leader of Iran Revolution, believes that the family is the original cell of the society. If this cell is healthy, then the community will be healthy. Otherwise, the community cannot be healthy.
Imam Khomeini ambaye ni kiongozi wa Kiislamu wa Irani aliwahi kuongea kwamba jamii ni kama muhimili au yani mwanamke ni kama muhimili wa jamii, na kama muhimili huo haupo basi pia jamii inaweza kuyumba.
He believes that social development of the country without benefits of healthy, lovely, joyful family is not possible.
Bila kuwa na furaha, bila kuwa na msimamo katika familia yoyote, basi familia hiyo haitakuwa na furaha.
The problem of our world is that according to Western attitude, that family is not the major institution of the society, and women are considered apart from family, just economic and money is the base of the society.
Katika nchi za magharibi mara nyingi wanawake wanakuwa hawahusishwi hasa katika shughuli zote za kiuchumi, isipokuwa wanaonekana kwamba wanaume pekee ndio ambao wanaweza kuhusishwa hasa katika shughuli za kiuchumi.
But it is not the case. Women in Islamic Republic of Iran consider their responsibility according to Islamic point of view.
Ni tofauti pia na serikali ya Jamhuri ya Kiislamu, mwanamke anaonekana kuwa na jukumu kubwa katika familia pia.
The role of man for security and the role of women for peace, if they coordinate with love and possession between them, it will create a result that the problem of outside of the home would be tolerated for both of them.
Ikiwa mwanaume atasimama katika nafasi yake ya ulinzi kwenye familia na mwanamke atasimama katika nafasi yake ya kuleta amani katika familia, basi vitu hivi viwili vikiwa pamoja vinaweza vikaleta natija mzuri katika jamii na katika familia.
Working, employment, and social activities are also outside for the woman necessary and is another diminution of their lives. There is another part for the women's life that they to have to work.
Ajira au kuajiriwa, lakini pia katika shughuli zote za kijamii kwa mwanamke ni sahihi na lazima azifanye shughuli hizo. Ni tofauti na kama ambavyo tunafahamu kwamba mwanamke anatakiwa abaki tu nyumbani kwa ajili ya familia.
According to Islam, women can work in different fields of scientific research, political, social, and economic work.
Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, mwanamke anaweza kujihusisha na shughuli mbalimbali zikiwa pamoja na shughuli za kisayansi, utafiti na vinginevyo, hata kama na siasa.
14th century ago, it is recognized in Islam, and even when the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam took bay'ah from people, he also took bay'ah from women too.
Mnamo karne ya 14 iliyopita, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyesha kwamba namna ambavyo mwanaume anaweza kufanya kazi, lakini pia hivyo hivyo pia mwanamke anaweza kujihusisha na shughuli kama hizo.
But you see that in West, the rights for working and activities for women was recognized in the last of 20th century and beginning of 21st century.
Lakini katika nchi za magharibi shughuli za mwanamke kujihusisha na shughuli mbalimbali za kijamii zilikuja kugundulika katika karne takriban za karne ya 20.
But the main point in Islam is to maintain the chastity, hijab, iffah, and physical and mental health of women in all her activities.
Lakini katika point au katika nukta kwa upande wa Uislamu, kwa kumtambua mwanamke ni muhimu sana kwamba ana uwezo wa kujihusisha na shughuli zozote kama vile za kisiasa na za kijamii.
It is the main principle in Islam that women should keep their chastity and their iffah and their hijab in all their activities, at home or outside.
Lakini katika kanuni ya Kiislamu ni kwamba hata kama mwanamke anafanya kazi, basi ahakikishe yuko katika vazi lake la sitara mahali popote.
Just I give some statistics about Iranian women, their development in different social activities and social life, while they kept this principle of Islam in their mind and they act according of that.
Anatoa mfano wa akina mama wa Kiirani kwamba wana uwezo wa kufanya kazi hizo za kijamii na vinginevyo, lakini wakiwa katika vazi lao la Kiislamu, yani hijab.
About literacy and education in rural and urban areas, the period between 1976 to 2006, 1976 is 1 year before the victory of revolution of Iran, and the statistics came on 2006. That's why I refer, but maybe I refer to some. I went at, it was during that time grows the rate of 53% in urban area to 296.5% in rural area. It means that in 1976, the percentage of education were 28.6. It arrives 50.3% in 2006. The growth rate is 75.9%.
Anaonyesha kwamba katika Jamhuri ya Kiislamu ya Irani pasenti kubwa, hasa akiwa anafananisha upande wa vijijini na mjini, ameonyesha kwamba kwa kiasi kikubwa wanawake wameweza kupata elimu ya kutosha katika pande hizo zote na kuweza kuelimika kwa nyanja mbalimbali za kimaisha.
Before the revolution, 1/3 of ladies could go to school and be educated, but after in 2006, the figure of came to 50-50, means 50 men, 50 women. So they were 1/3 of those who were engaged in studying in schools. But in 2006 became 50% man, 50% women.
Kabla ya mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu, inaonekana idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wanapata elimu ni wanaume na wanawake walikuwa wanapata kiasi kidogo sana, lakini baada ya mapinduzi ya Irani basi imeonekana kwamba sasa kunakuwa na yani usawa, 50% kwa 50 wote wanapata elimu.
But now the rate is different because in universities, ladies are 60 up to 65 and the rest are men.
Na sasa hivi pia takwimu zimeweza kubadilika kwa kiasi kikubwa kutokana na vyuo kuwa vingi.
Asilimia sasa kubwa zaidi imetekwa na akina mama na kuliko sasa na akina baba.
And for the rate of economic activities before revolution were 60% in the activities, economic activities, ladies, it came to 44.62 after in 2006, 2005.
Na katika shughuli za kiuchumi imeonekana kwamba kabla ya mapinduzi ya Kiislamu ya Irani asilimia kubwa ilikuwa ni wa akina mama, lakini sasa imepungua kidogo kwa asilimia kadhaa wakati huu baada ya mapinduzi.
Yeah, I refer to those ladies who are the head of their home or the female-headed households, that they are responsibility for the economy of their family. They don't have their husband or somebody to supply their family, which rate came here. I will read this one for you.
Takwimu zinaonyesha kwamba akina mama ambao hawana watu wa kuwasaidia, wale ambao hawajapata msaada, yani hawana wa kuwasaidia, labda hawana waume zao au wamefiwa labda na waume zao, takwimu zake atazisoma hivi sasa.
I don't compare, just I refer to the figure. 1,641,000 female-headed households estimate in 2006, which from among them 48 were engaging in job and are employed.
Hizo takwimu alizozisoma ambazo za wale akina mama ambao hawana msaada pengine wa waume zao, wamekuwa wakijihusisha hasa na katika shughuli mbalimbali hata za kuajiriwa.
31% they have received income without working, and less than 1% unemployed, maybe okay.
Wako ambao wanasaidiwa bila kufanya kazi ambao ni takriban asilimia 31,
And 13% were studying.
na asilimia nyingine wamekuwa wakijihusisha na masomo.
Yeah, all the householder are under the Imam Khomeini Relief Committee and the Ministry of Health. Of course, this ministry and that committee try to enable these ladies to work and have their income, which is very important. And BAKWATA sections also can try to enable the ladies that they don't have other income and they need helping. Enabling to work is much better than helping, giving money like this.
Imam Khomeini pamoja na kamati zingine kule Irani ziliwawezesha akina mama kuweza kujisaidia au kuweza kuwakwamua kimaisha. Hivyo basi anasema hata hapa taasisi ya BAKWATA ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwainua hawa akina mama, na kuwainua huko si kwa kuwapa pesa, isipokuwa pengine kuwapa kazi na miradi mingine ambayo itawezesha kupata wenyewe pesa.
All those hold household heading are under this Imam Khomeini Relief Committee, and the total number of the member of this committee from among this kind of female are 988,060, 60339.
Hizo ni takwimu ambazo Imam Khomeini pamoja na kamati ambayo alikuwa nayo ndio wameweza kuwasaidia wanawake kiasi hicho ambacho wamekuwa akitaja hapo.
And there is a law in Iran that all women who are householding and housewife, they should be under the insurance of government, and government should help them. Just I refer to these few statistics to Report little bit about your sister in Iran, and I hope that you are successful in your job to helping the Muslim community, especially our sisters and Muslim ladies. Thank you very much.
Shehe wa mkoa, mwenyekiti wa JUAKITA Mama Khan, mwakilishi kutoka kituo cha utamaduni cha Iran, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Mama Pili, shikamoo. Viongozi wa mkoa na wilaya, wanahabari walio hapa, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya shirika letu Konrad Adenauer Stiftung, tunashukuru sana kupewa heshima kuwa nanyi hapa leo na pia kupewa heshima kuongea mbele yenu. Tunashukuru sana. Ndugu yangu wa Rehema ameongea mengi, akanikumbusha kwamba shehe wa mkoa alinialika wakati kitabu kinatungwa kuhusu haki za mwanamke wa Kiislamu kuelekea kutokana na Qur'an na Sunna. Aliyasema mengi ambayo yako ndani ya kile kitabu na ni vema tukakisoma. Kina mengi ambayo tunaweza kujifunza, na nimuombe shehe afanye jitihada itoke awamu inayofuata, labda kuna mabadiliko. Lakini sisi KAS kama shirika hatuna dini ambayo inatuongoza, ni shirika kama mashirika mengine yoyote, lakini kuna mambo tunayaamini. Mmezungumzia umaskini, mmezungumzia maendeleo. Sisi tunaamini umaskini au maendeleo yako kichwani mwako wewe mwenyewe. Ukishaamua wewe maskini, utakuwa maskini. Ukiamua huna maendeleo, utabaki bila maendeleo. Kwa sababu rasilimali zipo kila siku, haziondoki, haziishi, lakini zinatumika vipi? Wanangu huwa nawapa mfano ufuatao kwamba siku ina masaa 24. Labda masaa 10 utakuwa shule, chuo au unafanya shughuli kadhaa. Kuna masaa hapo utacheza kidogo, utalala. Haya yote ukijumlisha yanafika masaa 20. Usingizi wako, kusoma, kufanya shughuli zako na nini, yanabaki masaa 4. Sasa ukisikia shuleni mtu ana mafanikio, ni kwamba yale masaa 4 ameyatumia kwa busara. Ukiyatumia kucheza game au kufanya mambo mengine, huwezi kuwa na mafanikio. Kwa ndio maana tunasema maendeleo au masikini uko kichwani mwako. Nadhani sitakosea nikisema kwamba harusi zipo kila siku au hazipo tena? Zipo eh? Kanga zinanunuliwa au tumeacha siku hizi? Madira je? Aha, okay. Kutenga muda kupata mipasho kidogo hivi au tumeacha ile? Ipo eh? Na ile matumizi ya wanitambue wanipate imeisha. Sasa hizi zote ni rasilimali zinatumika, ina maana tunazo. Sasa ni swala tunazitumia vipi? Sio vibaya kufanya hayo tunaofanya, lakini ni vizuri tukajiuliza, je, tukiendelea hivi tutafika huko tunakotaka kufika? Mara nyingi tunasema tujaribu kujiuliza, tuchukue sehemu ambayo kama ni nchi au ni bara tunaloamini limeendelea, tujiulize wao vipaumbele vyao ni nini? Wakiamka wanawaza nini? Wakilala wanawaza nini? Nadhani tukifanya hivyo tutajifunza mengi.
Mikopo na misaada ni muhimu sana, itaendelea kuwepo na itatoa nafuu, kwa sababu mkopo hauwezi kukukwamua, utakupa nafuu. Msaada vile vile utakupa nafuu, hauwezi kukukwamua, kwa sababu hivi vyombo viwili kwa namna yake havikupi uhuru. Ukiwa na deni, mwenye deni lake anadai, huko huru wewe. Ukipewa msaada, akija yule aliyokupa msaada tena ndio mzee Shaba kaja, jamani hamjambo. Sasa huko huru. Kwa hiyo vyombo hivi vitakupa nafuu, lakini haviwezi kuondoa katika ile shida yako. Ukitizama haya madhehebu, dini, imani tulizonazo, imani ya Kiislamu ina chombo muhimu sana ambacho nasikia kikitumika vizuri, wengi wanapata nafuu. Hicho chombo kinaitwa zaka, na ndivyoelezwa ni kwamba jamii nyingi za Kiislamu ulimwenguni zikiwa zimepata maendeleo makubwa, ukitizama ulipaji wao wa zaka nao uko juu. Kwa hiyo kuna mahusiano moja kwa moja kati ya maendeleo na ulipaji wa zaka. Hapa kwetu labda Sheikh atatuelimisha iko vipi, mimi sijui. Lakini pamoja na mikopo na misaada, mimi nadhani ni bora kutegemea nguvu ya ndani ambayo iko ndani ya uwezo wetu, uwezo wenu, yani zaka. Kwa hiyo ombi letu kwenu, tubadilike kifikra, kimtazamo na kuamini kwamba tunaweza, rasilimali tunazo, ni kiasi cha kujitambua na kutambua maendeleo ni kitu gani. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kutoka hapa eneo la Tegeta ambapo palikuwa na mkutano huu wa akina mama wa BAKWATA wa mkoa huu wa Dar es Salaam ukiunganisha pamoja na wilaya zake tano. Katika eneo hili ulikuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia nilikuwa na kameraman wangu Steven Igaisa Po. Tunakuaga kwa heri na asante.